Kwa majina naitwa Engineer Said Jafar Musa kutokea Wakala Matrekta na Zana za Kilimo. Huu ukiwa ni kama mwendelezo wa mafunzo kwa wakulima juu ya ushajihishwaji wa matumizi na taaluma mbalimbali za matumizi bora ya zana za kilimo kutoka Wizara ya Kilimo kupitia matrekta ndani ya programu ya mradi wa uhimilivu wa chakula ambao unaendelea sasa hivi, tukiwa na wakulima, tukiwashajihisha wakulima pamoja na vijana, wanawake na vijana katika swala zima la kujihusisha matumizi ya zana za kilimo kwa ajili ya kulimia, vile vile ikiwa ni kama ni fursa ya kujiajiri kwa kupitia zana za kilimo. Tunawalenga sisi wa kikulima kuweza kuja kuzitumia hizi mashine ambazo kwa sasa tunaelekea kwenda kuwatafuta vijana hao kwa kupitia jumuiya zetu mbalimbali zilizopo za wakulima wa kutupa wao, baada ya kutupatia vijana wanaweza wenye sifa za kujihusisha na hizo sala za masala ya kilimo. Baada ya kufanya kuchakata, manake tutawapatia zile taaluma mbalimbali za kuendesha zana za kilimo, ikiwa kama ni matrekta, ikiwa ni zana za upandikizaji, zana za uvunaji, yani combine, lakini vile vile pia na kuwezesha kwamba kuwa na uwezo wa kufanya matengenezo madogo madogo.
Kiukweli, kiupande wangu kama nilivyozungumza, naipongeza hii Wizara ya Kilimo, lakini pia waendelee kuweza kutoa fursa zaidi kwa vijana ikiwemo hizo za mafunzo, lakini mwisho wa siku ina maana tunapokwenda huku kwenda katika uzalishaji zaidi. Kwa hiyo pia tuangalie swala zima la masoko, kwa sababu masuala la masoko pia inakuwa ni changamoto sana kiupande wa uzalishaji wa bidhaa. Sawa, utakuta wameshajihika wanazalisha, lakini je, mwisho wa siku zile bidhaa wanavyozalisha wanapeleka wapi? Kwa hiyo imekuwa kuna changamoto pia kwa upande wa masoko. Kwa hiyo naishauri wizara ama serikali basi kuangalia upande huu pia wa masoko.
Kama mimi ni mkulima naona saa kama wanachelewa kutuzidi kutuletea hizo zana, hata ikiwezekana hata kesho watuletee watukopeshe, ili tutapata kujiajiri sisi na watoto wetu, wataepukana kukaa vijiweni, watatufuata si wazee wao bondeni ili walime waondokane na vijiwe vilivyokuwa havina maana. Nashajiisha wanawake wenzangu tusikate tamaa, wanawake tunaweza, tuje bondeni tushirikiane na tutumie zana za kile. So tusubiri wanaume tu ndo waendeshe matrekta, waendeshe pawatila. Zana za kuvunia ziko simple za kileo, si za zamani nguvu kwa nguvu. Za leo niko vizuri zaidi, na waje wasiogope.